Familia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch ni kama wako katika mvutano kwa muda mrefu sasa, na tunaambiwa kwamba Simba kwa kipindi hiki tunaambiwa kwamba hayuko katika furaha kutokana na mambo ambayo yanaendelea, na tunaambiwa chanzo ambacho kinaonekana kabisa kumfanya Diamond kuwa na mawazo zaidi ni baada ya kupata taarifa ya kwamba Tanasha pamoja na Nigeria wako katika penzi zito, kitu ambacho kinamfanya azidi kuchanganyikiwa na kuwa katika nyuso ya huzuni. Yuko kwenye nyuso ya huzuni kwa sababu kwa kile ambacho kinachoendelea kinamuumiza moyo kweli kweli. Ukiangalia vizuri katika page yake Instagram upande Insta story, tunaona hata ukimwangalia vizuri usoni unaona kabisa kwamba Diamond ana mawazo sana. Sasa ni kwamba Diamond ameweza kumwahidi Tanasha Donna Oketch endapo atamwacha Omah Lay. Sasa kaa nami mwanzo mwisho kufahamu kitu ambacho nimekuandalia siku ya leo. Ni kwamba ukichunguza vizuri tunaona sasa hivi Simba yuko katika skendo inamhusisha kuwa na mahusiano na mwanadada Zuchu ambaye ni msanii wake pale kutokea lebo ya WCB Wasafi, na tunaambiwa kwamba Zuchu pamoja na Diamond penzi limekolea kweli kweli, na tunaambiwa kwamba penzi limekolea nazi saba. Kwa hiyo maana yake hamna mtu wa kuweza kuwatenganisha. Sasa kutokana na maneno ya walimwengu tunaona hata mama yake Zuchu aliweza kufanyiwa interview na kuulizwa maswali kadha wa kadha, na akaweza kusema kwamba hajaongea wala kuzungumza na yeyote kati ya Zuchu wala Diamond kumpa taarifa yoyote kuhusiana na yeye katika kuhusiana na mahusiano ya hao wawili. Lakini pia tunaona Diamond inawezekana kabisa akawa ametumia mbinu au triki ya kuwa pamoja na Zuchu kwa ajili tu ya kuweza kuonyesha kwamba hajaumia na wala hamfikirii Tanasha. Lakini sasa kinachoonekana ni kwamba inawezekana akamwacha Zuchu endapo Tanasha akimwacha Omah Lay. Sasa ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Kama unakumbuka vizuri, kipindi ambacho Zari alikuwa katika mahusiano na King Bae, tuliona Diamond pamoja na Tanasha mambo yalikuwa mazuri. Lakini sasa kilichofanyika ni kwamba aliamua kumuumiza roho Zari ili kuweza kumrudisha katika himaya yake. Sasa unaambiwa sasa hivi Diamond pia ameamua kutumia mbinu ile ile kuweza kumwahidi kama inawezekana basi achana na Nigeria, mimi niachane na Zuchu ili mambo yaende vizuri. Lakini pia tunaona ni kama Tanasha Donna Oketch amekaza kamba kweli kweli. Yani amekaza kamba kweli kweli kiasi kwamba inaonekana kabisa kwamba yeye mwenyewe Diamond Platnumz anashindwa nini afanye. Yani unaambiwa kwamba ameshindwa nini afanye kwa sababu kitendo cha Tanasha kumove on na kuweza kuwa na mahusiano na mtu mwingine ambaye anafanya kazi kama anayofanya kazi yake mwenye Diamond, yani mwanamuziki kama alivyo yeye mwenye Simba, ni kitendo ambacho kinaonekana kabisa kwamba ni dharau, lakini pia ni kitendo ambacho kinaonekana kabisa kwamba kuweza kumnyong'onyesha kwa sababu atakuwa anapata matumizi vizuri. Lakini kingine ni kwamba inawezekana Tanasha akamweka mbali na Naseeb Junior pamoja na baba yake. Sasa ni vitu ambavyo vinamfanya Diamond Platnumz awe katika nyuso ya huzuni. Unaambiwa kwamba mambo hayajakaa vizuri kule WCB Wasafi, na tunaambiwa kwamba Diamond ana haha kweli kweli kuweza kurudi mjini, ila anajaribu kwa namna moja ama nyingine kuangalia kwamba inawezekana vipi ili kuweza kuwafanya watu au mafans waweze kumfuatilia kama kipindi hicho. Alijaribu kwa Zari lakini aliona kama bado mambo hayajakaa vizuri, lakini sasa anajaribu kwa Zuchu kuona kama kuna uwezekano wowote ule wa kuweza kurudi kuweza kurudisha ile heshima ambayo ilikuwa imepotea. Lakini sasa tunaona bado haina uzito sana kama Mahusiano yake yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch. Sasa tunaambiwa kwamba nyota ya Tanasha ni kali sana, na ndio maana Diamond anatamani sana kuwa karibu na Tanasha kwa sababu ya nyota ambayo alionayo Tanasha inamfanya Diamond Platnumz azidi kupagawa, kwa sababu licha ya kwamba hafanyi ngoma nyingi, atoe ngoma nyingi kwenye mitandao yake au digital platform ikiwemo YouTube, Spotify, Audiomack, lakini tunaona anaingia kwenye tuzo mbalimbali, kitu ambacho kinamfanya Tanasha Donna Oketch awe na mvuto zaidi kwenye industry au game yake ya muziki. Sasa ni kwamba inawezekana kabisa kwamba Diamond inaweza karudi lelini endapo kama hayo mambo yanayozungumzwa kuhusiana Tanasha na Omah Lay yakakoma, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Zari, ukichukua mfano upande wa Zari, tunaona Zari yeye mwenyewe alimwacha King Bae ili awe karibu na Simba. Yaani unaambiwa kwamba King Bae alikuwa karibu na Zari na walikuwa na date kabisa, na hata picha tulikuwa tunaziona kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku aliamua kusarenda na kuachana na huyo jamaa ili arudiane na baba watoto wake, kwa sababu ukizungumzia issue ya co-parenting manake ni kwamba wazazi wanashirikiana katika malezi ya watoto. Kwa hiyo kuna watoto ambao pia Diamond anatakiwa waangalie sana Tiffah pamoja na Nillan, kwamba kuhusiana na mambo ya masomo, ada ni kubwa kweli kweli. Kwa mwaka anasoma shule ya gharama sana Tiffah, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Diamond inabidi apambane naye, na ndio maana tunaona Zari amefikia some point inabidi arudi tu kwa Diamond kwa sababu hawezi kumaliza yeye mwenyewe hilo swala, na pia hawezi kugharamia gharama zote za mtoto. Kwa ndio maana akaamua kuwa mpole ili aweze kurudiana na Simba, wasaidiane, japo hawadate kama wanavyozungumza, lakini ni kwamba wanasaidiana. Lakini sasa tunaambiwa kwamba Tanasha hajapiga simu yoyote kuomba msaada hata shilingi 100 kwa Diamond, bali yeye anakomaa mwenyewe na alishatuambia kabisa kwamba yuko tayari kufanya kitu chochote kile kwa ajili ya kuweza kumpa furaha mtoto wake. Kwa hiyo manake yuko tayari kufanya kazi yoyote, lakini sio kazi mbaya. Of course kujituma zaidi, kuweka juhudi, work hard, kufanya kazi kwa bidii, kutafuta shows mbalimbali, kuongea na management yake jinsi gani ya kupiga pesa na mpunga, ili mwisho wa siku mtoto aishi katika mazingira mazuri. Kwa hiyo endapo Diamond ataweza kumwacha Zuchu, basi no, kama endapo Tanasha atamwacha Omah Lay, basi Diamond ataachana na Zuchu na watarudiana kama zamani, kwa sababu haya mambo yanaendaga hivi hivi, lakini mwisho wa siku tunaona wanayamaliza na kila mtu anakuwa katika good terms na mwenzake. Sina mengi ya kuzungumza, drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.